Yo guys, welcome back. Nelly Mchoraji here. Here is another list of the vehicles available. Kumbuka nimetumiwa list mingi. I told you it's around 2000, over 2000 vehicles. So I'll be trying as much as possible nikuwe na post as many videos as I can. But for now ndio hii list ya kwanza. Hizi gari zote ziko available na hizi gari zote niko na namba ya kila seller. So if interested, just reach out on my WhatsApp 0729 532980, 0729 532980. Call, text or WhatsApp me anytime. Call, text or WhatsApp me anytime, I will reach out. Hata kama hutanipata on, be sure I will get back to you. So here is the list. Check this out. Okay guys, welcome back. So leo naanza na budget friendly. Leo naanza na gari friendly, budget friendly. Manze, kama wewe ni hustler unataka gari yako ya kwanza ndio hii. Huyu mwenyewe anasema haina any mechanical issue, ni buy and drive, haina issue yoyote. La gari ni Toyota 100, ni 1500 cc, na anaiuza at only 230K. Ndio hii nyuma inakaa hivi. So hii gari unaipata na only 230K. Kumbuka hii gari nilikuonyesha hapa, kuna msee alikuwa amenunua gari kama hii ameipimp ka Gen Z, kalikuwa kameitengeneza kameweka kila kitu, gari imerudi form. Sasa hii unaichukua unaenda unaicustomize mambo mbaya. So naanza na bei ya mkulima mdogo bana, hiyo unaipata na 230K only, unapata hii gari. Aya, tukitoka hapo tunaingia kwa hii Toyota Noah. Tunaingia kwa hii Noah. Hii ni ya 2013 na 8 seater kama kawa. 1.05 million, 1.05 million unapata hii gari, 1,050,000. Aya, tukitoka kwa hiyo tunaingia kwa hii Toyota Premio. Toyota Premio, kumbuka inakuanga gari fiti sana. Unaona hapo ndani uko na screen, iko na wood finish. Hii ni Premio. Premio ni gari itakuserve. Alafu unaona ni Valvematic 1800 cc. Iko na kuru, hii gari iko na kuru. Mwenyewe anaiuza 880,000 only. 880,000 only unapata hii gari. Hii ni gari poa sana. Hii ni gari itakuserve. We watu wangu, we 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 we, Mungu leta pesa. Wangapi tunataka hii gari lakini pesa imekataa. Mfuko sio deep. Sasa hii hizi sasa ndio machine bana. Hii ni gari hutaisimamishwa na polisi, hutaiulizwa maswali, donda driver wa matatu hataijaribu kukubulibuli kutoka kwa barabara juu anaogopa kugonga hii gari. So hii ni Mercedes Benz GLE 400D. We, na ni gari ya 2020. Hii sasa iko fully fully loaded. Ni 3 liter turbo diesel na hii ni fully fully loaded. Iko na all the features you can think of. Ni all wheel drive, 4MATIC, iko na leather seats, iko na 360 degrees angle cameras, iko na electric seats. Unajua hiyo 360 inakuonyeshanga gari, ukireverse inakuonyesha gari all round hadi surrounding yako. Inakaa ni kama unacheza game na ni wewe una drive. So unaona kila kitu around you. Iko na electric seats, iko na multiple airbags, iko na lane assist, iko na adaptive cruise control, iko na ambient lighting hapo ndani, iko na yani iko na sunroof, iko na kila kitu. Hii gari iko na kila kitu. Na umeona ni gari ya 2020. So hii gari unauliza ni how much? 14.7 million. Unaona? So guys, nawaambianga hapa support hii YouTube yangu. Hii ni 14.7 million. Enda hapo na 15 million, lipa 14.7 million uchukue gari, alafu nilete hiyo 300K ni shukuru. Thank you guys. Haya, tuendelee. Kuna hii Nissan Caravan, hii ni privately used. Mwenyewe anauza tu 750K, anasema hata taya ameweka mpya. Kuna ukitoka hapo unaweza nunua hii gari as your first car. Toyota Runx ni gari poa sana, inashareanga parts na kina Fielder, kina hata Probox I think ina share parts zake pia. So hii ni Toyota Runx, gari poa sana for your first car. Hainanga story mingi, easy to maintain, easy to maintain.
So hii unaipata na ni ya 2003, 1500 cc, two wheel drive, very well maintained, unaipata na 500K. 500K. Aya, ukitoka kwa hiyo una so hii ni Runx, okay, sitaki kuconfuse. And then kuna hii Toyota NZE. Hii ni ya 2004, 1500 cc, two wheel drive, unaipata na 600K. 600K. Alafu kuna hii Toyota Axio. So hii Toyota Axio ni ya 2008, 1500 cc bado. Hii ni two wheel drive. Axio unaijua tu, hii ni gari itakuserve for a very long time. Unless of course iibiwe. Kumbuka hii nilikwambia ni hot cake, watu wanapenda Axio. Wezi wanapendanga kuiba Axio sana than any other vehicle. Yes, hata zingine zinaweza ibiwa lakini hii inakuanga hot cake, hot cake. So hii Toyota Axio ni ya 2008, ni 1500 cc, two wheel drive, unaipata na 750K. We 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 we. Hey, kuna zingine zikifikanga na pause kwanza. Cheki hiyo. Cheki hiyo gari. Niambie polisi mgani Kenya ako na guts ya kusimamisha gari kama hii? Hujui ni ya nani hii gari. Watu wana drive gari kama hizi unajuanga huyo ni mtu ashajiweza kimaisha. Juu ukipea hustler hii gari hawezani nayo. Hata mimi ukinipea hii gari siwezani na. Hizi ni ma fuel guzzlers, eh. So hii we hii ni Toyota Land Cruiser ZX LC 300. Ni gari ya 2023, ni fully loaded kama kawa, hizi ziko na kila kitu. Unajua hii ni gari ya 2023, eh? Iko na nearly all the features you can think of in a vehicle. Ni 3500 cc V6 engine na inatoka 17.8 million. 17.8 million. We! Cheki hiyo mnyama nani. Cheki mbele. We! Haya, tukitoka hapo tuendelee, tunapatana na hii Toyota Wish ya 2012. Hii ni Toyota Wish ya 2012, ni 1800 cc Valvematic, mwenyewe anakuuzia na 850K. 850K. Alafu kuna hii Fielder boot lights, hii iko na mataa kwa boot. Watu wa Fielder hupenda gari iko na mataa kwa boot. So hii iko na mataa kwa boot, ni 1500 cc two wheel drive. Iko Nyeri, hii gari yenyewe iko Nyeri, hii it's not in Nairobi. Na hii mwenyewe anakuuzia tu na 740K. 740K unapata hiyo gari. So as we continue guys, remember I always tell you, hizi gari na post hapa zote niko na namba za each and every seller. Hizi gari na post hapa zote niko na namba ya each and every seller. Na mimi si broker na mimi si dealer. So mimi sikuitishi commission. Hakuna siku hata moja utaniuliza ati we nataka namba ya hiyo gari fulani ni connect nichukue hiyo gari, alafu mimi nikwambie leta commission sijui 10K. I don't do that. Mimi nakwambianga tu na kuconnect na seller juu mimi sifaidiki kitu hapo, nitumie ka kitu bana, nikule ka lunch, ka soda, naitanga ka soda, but ka kitu tu nashukuru, unaona hiyo ni kusupport tu kazi ndio nitengeneze more videos. So our sellers wote niko na namba zao. If you need any vehicle here, just contact me. My number is 0729 532980. 0729 532980. Unaweza ni call, uni WhatsApp, uni text, zote I will get back to you. So tunaingia kwa hii Toyota Hiace. Mimi naitanga Toyota Hiace, lakini niliona kuna watu husema Toyota Hiace. Sawa, whichever, tomatoes, tomatoes, venye utaita tu. So Toyota Hiace ya hii ni automatic petrol engine, ni 2011 na huyu mtu ananiambia ameweka LPG gas. I think inatumia gas kumove, eh? Inatumia gas kumove, okay. LPG gas fitted. Hii anakuuzia na 1 million. So hii gari ni zile gari nilikwambia unaziweka kwa long distance. Unaona? Unaziweka long distance, unalipanga 5K per day. Tukitoka hapo Hii Mazda hii Toyota Noah nilikuwa nimekuonyesha. Kumbuka tukianza hii video nilikuonyesha hii gari, so alikuwa ametuma twice. Haya, tukitoka hapo tunaingia kwa hii Mazda Demio. Iko mwenyewe ameniandikia mali safi sana. Literally ni hivyo ameniandikia. Ati mali safi, although kuna kadent hapa chini amegonga gonga chini, but that is normal wear and tear. Hiyo ni kitu ya kutengeneza haraka. Hiyo isifanye ukose kununua gari kama unataka kununua gari. So hii ni Mazda Demio accident free, iko Garden Estate na anaiuza 385K only. I think that is literally one of the cheapest Mazda Demio nimeweka kwa hii channel, si ndio? It's very cheap. Mazda Demio at 385, hiyo ni cheap sana. Haya, kuna hii Tata Tipa Bogi. Hii ni gari ya biashara bana. Tata. So hii ni tipa, ni ile inainukanga huku nyuma ikimwaga mchanga or something. So hii usiseme ati imechapa, hii ni lori ya kazi. Hii u expect hapa ndani ati iko na ma infotainment manini, hapana. Hii ni gari literally unanunua ibebee watu simiti, ibebee watu mchanga, ibebee watu mawe. Hii ni tipa, hii si gari ya biashara. Hapa ndani hakuna utamu itakuwa hapa ndani. Hii ni buy and work, eh? Hii si gari ya kujibamba. So hii ni Tata. Kampuni ni Tata. So mwenyewe anaiuza dongapi? Hii Tata inaitwa Tata Tipa Bugi, ni KDD, 3.5 million na mwenyewe ako Nakuru. Mwenyewe ako Nakuru. Haya, tukitoka hapo tuingie kwa hii Mercedes Benz C200. We. Cheki hiyo, cheki hiyo. Cheki speedometer inacheza 320. Wacha venye Lyrical, Toxic Lyrical usema inachezea speedometer inachezea 260. Hii inachezea 320, eh? We jamaa, mambo bad, eh? Alafu unaona mileage yake ni 50, ndio hii mileage 52,000 kilometers, tuseme tu 52 kiround off. So ndio hii gari. Hii ni Mercedes, German machine, German technology bana. Hizi ni gari unajua they come with glass. Na hii huyu anakuuzia tu 900K. 900K only unapata hiyo gari. So hiyo ni Mercedes Benz C200. 900K unapata hiyo gari. Okay. Tukuje kwa, so unaona unaweza nunua hii gari badala ya kwenda ununue Axio nini, nunua Mercedes bana, stand out. Unajua mtu atajua hii gari ulinunua 900K. Tukitoka kwa hiyo tunaingia kwa hii Nissan Wingroad. Nissan Wingroad amecustomize ndani na maleather seats za yellow yellow hivi. Hii inakuanga kama Probox ya Nissan. Hii hainanga story mingi. Hii ni kama unataka kubeba beba tu vitu nini nini, you can take this vehicle, eh? Hii hainanga story mingi guys. So hii Wingroad unapata na ngapi? Hii ni 1800cc, ni gari ya 2010, anakuuzia na 380K. Na oh, okay. Anakuuzia na 380K. Unaona ndani haina story mingi, ameicustomize. Na huyu anakupea option kama utalipa once 380K. Lakini kama unataka polepole, amesema, are you guys listening? Cause mi sipeanangi hizi option hapa. Wenye wananiambianga hizi mi huwalenga. Naonanga kuexplain kwa YouTube ni too much work. But wacha ni explain ya huyu. So huyu jamaa anakuofa hii gari aje, umpatie 75K deposit, uchukue gari. Alafu utakuwa unamlipa monthly 26,209 bob. 26,000, so tuseme tu 26,200 bob every month. So that goes for how many months? Hiyo hesabu piga mwenyewe. Sijui ni 1 year ama ni 2 years, I don't know. So you can, kama unataka hiyo option ya hiyo sawa. Hiyo ni financing, right? Unampea 75K unachukua gari, alafu utakuwa unampea 26K every month umalize sasa. Na kama hutaki hivyo unataka one time payment, ukuje na 380K uchukue hiyo gari uchape nayo biashara yako. Alright. Haya, kuna hii, tukitoka hapo tunaingia kwa hii Mark X ya 2001. Hey, hii gari ni mzee kuliko some of you guys, ndio?
Niliangalia hapo kwa analytics inanionyesha maGen Z wanaowatchingi hizi video zangu sana, na maGen Z wengi hawako wamezaliwa 201. So hii ni gari ya 201 Mark X, automatic 1800 cc two wheel drive. Mwenyewe anakuuzia tu na 295K peke yake, imagine 295K peke yake. This Fielder, hii Fielder ni non-hybrid, 1.5 million. Hii kumbuka bado ni mpya mpya, na Fielder inakuanga hot cake. Gari kama hizi, unajua gari kama hii Kenya tunapenda, watu wanapenda Fielder nini, so unajua kitu ikipendwa place ni ile watu wangapi walifanya business shule, eh? Supply and demand. So Fielder inakuanga very expensive. Unaona Fielder ni very very expensive, Axio very very expensive. Yani hizo ni gari hot cake, ni gari zinatambulika. Ni kama ukiangalia hata saa hii kama CX-5 zimeanza kupendwa, utaona bei imeenda juu. So supply and demand, eh? So this one inakuanga hot cake sana. For a KDN manze kuuzwa 1.5 million, very expensive. Lakini ni kwa nini? Ni juu anajua hata ukinunua na uendesha kidogo bado utauza expensive. Kumbuka hii ni gari inatambulika Kenya, but for 1.5 million you can get gari zingine kali sana, but it is what it is, tunaelewa. Haya, kuna hii Nissan Note DIGS ya 2014, hii unaipata na 690K. Hii unaweza inunua as your first car. Nissan Note hainanga story mob. Alafu kuna Nissan Tiida ya 2010 KCL. Hii zilikuwa discontinued, right? But hii ni gari mzuri pia, inakuanga 1500 cc if I'm not wrong. Na hii unaipata na 600K pia. 600K unapata hii gari. Nimekwambia hizi gari zote, our sellers wote niko na namba zao. So just contact me uniambie ni gari gani unataka, and I always get back to you. I always follow up. As long as unanibuyia ka soda, yani kuni appreciate hii kazi nafanya bana. Mlikuanga mnanitumia ka kitu ka 100 ka 200 nikunywe kahawa, siku hizi hamtumi kabisa, mliachana na hiyo story, but lazima tuonyeshane, si ndio? So kuna hii Volkswagen, which one is this? Volkswagen Golf 2015 iko na 87,000 kilometers, 1400 cc, inatoka 1.3 million. Hii ni Volkswagen pia, hii ni German technology. Hii inakaa safi, ama mnaonaje? Hata leather seats, unaona? This one looks very very nice. Hii inakaa poa sana guys. Kama you are into Volkswagen, 1.3 million, hata hizo rims, unaona hizo alloy rims ni, This one looks very neat. Na ni hatchback. Hey, na hiyo boot ni bigi. This one looks very nice. For 1.3, grab that one. Unaona huyu aliniambia looking for Prado deal 7 seater. Okay, sawa. Nitamwangalilia baadaye. Haya, tukitoka hapo tunaingia kwa hii Toyota Hilux ya 2016. Hii unaipata na 3.8 million, ni 2500 cc. So this one is okay, I'm just gonna be honest, sikuwa nimeona hii. I think this guy is a bit on the higher side. 3.8 million jo. Ay. Angekuwa hapo 3.3. 3.8 million si ni mingi sana ama niko zangu? Anyway, it's okay. Anauza 3.8 million. Kuna, you see now, kama si hiyo you can take this one. Lakini hii ni ya when? Hii ni ya 2010. Kumbuka hii ni ya 2016. Hii ni ya 2010, 3000 cc. Huyu anakuuzia na 1.6 million. Hii yake ni 1.6. Double cab 1.6 million. And then where are we? Where are we? Where are we? Let's wait. Oh, hii ndio inauzwa. Sorry. Ni hii bado. Hebu. Hiyo zinachanganya. KCL E. So hii KCL hii ndio inauzwa 1.6 million hii. Hii yenye iko na mawood finish ndani. Hii sasa mwenyewe anakuzia na 1.6 million, eh. 1.6 million. Sasa unaona hii ni 1.6 million. Na huyo mwingine alikuwa anauza ile 3.8. Yeah, you can just take this one, si ndio? Na usave a lot. Aya, alafu Which one is this? Okay, oh, okay. So this one is, hii ni Subi. This is a Subaru ya Mambaru imekam na imejaa. So this is a Subaru XV 2014. 2014 inatoka 1.3 million. 1.3 million unapata hiyo gari. This one looks nice too. Ona hizo rims, ona hiyo color, it looks nice. Aha. Hii iliuzwa. Hii gari iliuzwa, nilipost jana. Leo kuna client ameniambia naitaka, nimecall mwenyewe seller, imeuzwa leo morning. So this one is gone. Ilikuwa inauzwa to what? Ilikuwa inauzwa to something. Imeshaenda. Hapo ukichelewa kidogo unapata gari. Ukionanga gari ya deal, hizi gari za less than 300K hizo hazikaangi. Immediately zi huenda. Cause Wakenya wengi unajua ni mahustler. Wamesave, wakishafikisha hiyo 250 anaona hey, wacha nichukue gari. So where are we? Where are we? Where are we? Kuna hii Sienta iko Othaya. Huyo jamaa ameniambia hiyo ni mabati tupu. Original Sienta. So hii Sienta mwenyewe anakuuzia tu na 530. Ako Othaya. Kwa Othaya ndio kwa Kibaki. Mwai Kibaki alikuwa anatoka Othaya, I think, yeah. Okay. So hii ni 530. 530 unachukua hiyo gari. Haya, kuna hii Isuzu FRR. Ah, wacha tulengane na hii. Hii ni zile gari zenye mtu amechukua na loan, alafu sasa hiyo loan ni kama inamsumbua, anataka we uendeleshe. Ah, wacha tuachane nayo for now. That's too much work. I don't want to go into that. Kuna hii Toyota RAV4 ya 2008 ni automatic 2400 cc, unaipata na 1.03 million. We, hii tulionyeshana jana. Hii unaijua tu hii. Eh? Hii inakakalia huku mbele ni kaa transformer. Check. Hey, we. Hiyo ni mnyama fuel guzzle. Over 5000 cc, hiyo achana nayo kwanza. Hii si ni hiyo. Hii ni ile Vitz yenye nimekuambia ishabaiwa ama, yeah, I think. Aya, kuna hii Toyota Hilux single cab, gari ya kazi, transport nini, ask for transport, kuhamisha watu nini, 870K. Unaona guys, hizi ni gari unachukua pale mtaa penye unakaa, unaeka dere hapo, unaandika ask for transport. Wakati vitu za kubeba ni mingi mtaani, hazikosangi. Unapata pesa yako ya daily, unaingiza do, na ni 870 tu. We, cheki tu. Cheki tu nani. Besha. Mungu leta pesa hata mimi nishike kimoja. Nijishikie kimoja. Hey, sasa hii ni Mercedes Benz GLC 250 4MATIC. Hizi gari za nguvu hazikuangi tu na jina simple. Lazima ikuwe jina mrefu. Ni 2000 cc, inauzwa 5.7 million. Oh, okay. I was expecting more than that. 5.7 million unapata hii gari. Hii gari inashinda this one, which one is this? Hii inauzwa 3 something. But sioni nimeandika. Inauzwa 370 ama 350, I don't know. But sijaiandika hii for some reason, so let me just keep it. Where are we? Okay, kuna hii Volkswagen VW. We, hizi ni gari unique unique, si ndio? Volkswagen Tiguan, kumbuka hii ni German technology. Hii haijatoka Japan, hizi ni za German hizi. Volkswagen Tiguan ni ya 2018, all wheel drive, fully loaded. Na cheki hata hiyo rim eh. Ni 2000 cc, inatoka 4.4 million. Tukitoka hapo tunaingia kwa hii Toyota Voxy. Cheki ndani wenye inakaa supu. Oh, that's nice. Looks nice. Eh? Unaona iko na push to start engine, iko na this one looks nice. Hii ni Voxy, brother ya Toyota Noah. Ndio hii Voxy.
Ni ya 2015, wanasema ni Asian owner. Ni mu Asia amekuwa ki-on. Wahindi ni wa Asia? Hata sijui, hapana, Wahindi si wa Asia, I don't think so. Anyway, this is Asian owner. Anaiuza 1.75 na iko Parklands. Parklands ni kwa Wahindi. Na assumingi Parklands Wahindi ndio wengi, but okay. Where is this Harrier? I haven't seen this Harrier. Kuna hii Toyota pickup hapa, Hilux. Hii Hilux ni iko Kiambu Road. Unaona hizo gurudumu venye ziko fiti guys. Look at the, ona hizo gurudumu man. So hii unaipata na 2.48 million. This is a good deal, 2.48 million. Unaona ndio nilikuwa nakuambia ile ingine ilikuwa sijui mbona ile walikuwa wanauza 3.8. Juu hii wanauza 2.48 million. So niliwaambia guys, mimi si broker. You know what? Wacheni niwaambie kenye broker hufanya. Unaona kama hii gari venye inauzwa 2.48 million, yeye atakwambia 2.52, 2.58 ndio akule 100K juu. Mimi sasa I don't do that. Mimi nakwambia price yenye nimeambiwa. That's why nakuulizanga ukitaka nikuconnect na huyu seller nakwambianga ni buy hata soda at least for my just reward my troubles, si ndio? So ukitoka hapo unakuja kwa Mazda Demio. Kuna hii Mazda Demio 1300 cc kama kawa, ni buy and drive, iko Kagio Town. Is this the one? Ama niko zangu? Iko Kagio Town ndio hii. Sagana, ni Sagana. Inauzwa 470K. These are among some of the cheapest Mazda Demios. Tukitoka hapo tunaingia kwa Toyota Ractis KDA 1300cc, mwenyewe anakuuzia na 650. So kumbuka hii Ractis hii kuangi kama kadudu, ni ndogo kiasi but iko a bit bigger than hizi tududu. Ukichukua hii na uweke next kwa Vitz, hii inakuanga a little bit bigger. Haya, kuna hii Toyota, nimekwambia mimi nasemanga Hiace, lakini watu husema Hiace wengine. So Toyota Hiace ya 2007 ni 2500 cc, iko na diesel turbo engine, iko na genuine mileage ya 316,000 km. Hiyo yenyewe ni genuine because hizo ni mileage mingi sana, na unauziwa tu 590K hii gari unauziwa 590K, ndio hiyo engine yake. Hii iko sawa. Hii gari unaichukua, unaona hiyo mileage ni clean because unajua ukipata gari iko na mileage mingi, most of the time hiyo mileage ni clean, haijakuwa tampered with. Unaona hiyo mileage it will tell you this is a real vehicle imetumika. Yaani mwenyewe akudanganyi kukuambia yes imeendeshwa. Because unajua hii kilometers hii ni guys, inamaanisha hii gari tangu itengenezwe imeenda hii kilomita, hizi kilomita zote 300 na hiyo ni gari imetumika, but that is true. Hiyo ni gari unanunuki na mileage mingi. Unajua Kenya tuko, let me tell you something about mileage. Kenya, most Kenyans apart from me, mi naye mileage haikuangi hindrance kwangu. Nikienda kununua gari nipate gari fiti, hata kama mileage imeenda kwangu, I will still take the vehicle. But Kenyans, most Kenyans mileage ina matanga kwao sana. Gari kama imeenda sana, in fact hakuna, most Kenyans watakangi gari imeenda past, if I'm being honest, past 180K, past 180,000, most Kenyans hawatanunua hiyo gari. Wanasema hii gari imeenda sana, but mimi kwangu hiyo si hindrance. Hii gari unanunua, unaona? Hii gari unauziwa how much surely? Hii gari unauziwa 590K, unaona? Sasa unajua unafanya aje? Wacheni niwachanue guys. Mimi nakwambia nakwanga na ideas, pesa ndio ukosa. Unaona venye pale mtaani wana pale kwa YouTube, pale kwa Facebook watu husema deals ni mingi, DCI ndio shida. Okay, mimi naye nasemanga aje?
Ideas ni mingi, pesa ndio sina. Mi husemanga hivyo sasa. Sasa hii gari, Hii gari unafanya hivi guys. You buy this vehicle. So unaona inauzwa 590K. Una bargain, unaambia huyu msee hapana, we fanya hivi. Mi sina hii 590. We chukua 550, niwachie hiyo 40K. Juu hata kuna niipeleke service tu vitu kayo. Although hii ni buy and drive iko sawa. Akishakubali, of course atakubali. Niko sure mkibargain, hata kama atakataa, lazima atakupunguzia ka kitu. Unajua gari ni kubargain. Hizi gari nakupostia hapa, nikisha kuconnect na seller, bargain. Eh? So hii 590K, si ndio? Umenunua hii gari 590K. Uende hata ikiwa tu na hii color, usichange hata color. Uende tu uiregister kwa sacco. Unaona hii iko na viti ndani. Si umeona iko na viti? Hebu tuone. Ndio hii iko na viti already. Uregister hii gari kwa sacco. Unaona? Uweke dere. Hii gari kila siku ukuwe unalipwa 2K ama 3K. Unaona, depending na area yako. Alafu unajua hii ukiweka kaa mtaani, juu hii sasa haiwezi enda long distance cause hiyo mileage imeenda sana. Hii long distance itakuwa tricky. Wewe iweke tu mtaani kwako. Na juu sasa kwa mtaani kwako hii ndio itakuwa yani 14 seater kama nganya. Juu hizi gari za mtaani si unazijua tu. Hizi gari kaa kutoka Buru kwenda Umo ni gari ni so zingine zimechapa. Hata wakikuwekea sambaza unashindwa hizi ni gani. Lakini sasa kwa hii itakuwa like nganya sasa ndio itakuwa sasa kali. So unanunua hii gari tuseme hiyo 550, si ndio? Unaweka hapo kwa barabara. Iko na viti tayari. So ni kuregister tu kwa sacco na uweke ka yellow line hapa and you're good to go. Unaona hii? Unaweka hapo. Ukishaweka hapo hii gari unapata hiyo 3K yako per day surely. Juu hii ni nganya utaiweka 3K, utaambia dereva akupe 3K per day, sio 2K kama utu hizi zenye zimebeat. Hivyo tu msee. So assume uko na hizi tatu. Nakwambia nawapeanga ma ideas hapa. Assume uko na hizi gari tatu. Hiyo ni 1.5 million umetumia, si ndio? Na uko na hizi gari tatu. Kila siku unapewa 2K, 2, 3K, 3K, 3K. Hiyo ni 9K every day. 9K every day. Na gari iko kazi. Si unaona unaingiza kitu ukai poa, uko na do umejipa na uko na biz zingine zinaendelea. Hivyo ndio watu hujiinua hii Kenya. Anyway, msee sema sijawashow na washow vitu. Tukitoka kwa hiyo tunaingia kwa hiyo Honda CR-V ya 2010 petrol engine ni 1.4 million. Na CR-V ni gari fiti sana. Hii ni gari fiti fiti, reliable mbaya sana. Hii ni gari na kuashua huwezi nunua ukuwe na issue nayo. Tukitoka kwa hiyo tuingie kwa hii CR-V ingine bado, Honda CR-V. Hii ni ya 2007. Hii unaipata na 980K. So either uchukue hii ya 980K ama uchukue hii ya 1.4 million. Wewe ndio utaamua. Hii ni gari, unaona hii mpaka iko na sunroof. Hii ni gari itakuserve vizuri sana. CR-V ni gari reliable. Guys, I'm telling you. Wenye wanajua hii gari, hebu andika hapo kwa comment. Hii ni gari moja very very reliable. Ikuwe your first car, ikuwe gari yako umeretire, ikuwe nini, nunua hii gari. Hii ni gari itakuserve. Hii ni gari itakuserve vizuri sana. Okay, tukiendelea tukuja hapa kwa hii Nissan Note e-Power 1300cc unaipata na 1.25 million. 1.25 million. Hii ndio sasa hybrid ya Nissan, eh. Inakuanga supu hapa ndani, unacheki ka nini? Gari mzuri sana pia hii. Gari poa sana. So hii unaipata na 1.25 million. And then tukitoka kwa hiyo tunaenda kwa hii Toyota Ractis 1300cc ya 2011 unaipata na 750K only. Kutoka kwa hiyo tunaenda kwa hii Toyota Fielder KBX ya 2007 1500cc black in color, two wheel drive unaipata na 790K. Fielder kumbuka. Haya, kuna Probox, gari ya kazi. Probox iko hapa, gari ya kazi. Gari ya kazi. This one goes for ni ya 209 1500cc unaipata na 670K. Hii imeshauzwa. This one Hii ni Mitsubishi Outlander ama which vehicle is this? I think Mitsubishi Outlander. Hii wacha tuachane nayo cause mwenyewe alikuwa niambia ni kama mtu amerusha down payment, so wacha nisipost hiyo. Aya, kuna hii kuna no, let me skip these ones. Hizi ni za bank, so sitaki story za bank hizo. Mtu amechukua kwa bank ameshindwa kumalizia kulipa, hiyo inakwanga tricky. Sitakangi kupost hizo cause ni tricky. Mtu akianza kuniuliza nashindwa kumuexplainia. So kuna where am I kwani? Because wacha nikuambie kwa nini nakuambia hivyo guys. Unajua mnaweza ona ni kama mnielewi. Kama hii, unaona hii gari? So hii gari iko hivi, let me explain it to you. Mbona huwa post gari kama hizi? Natakanga tu gari zenye mtu ameweka price yenye una deal nayo ukilipa. Hii gari huyu jamaa anakuambia hivi, utaweka 350K deposit uchukue gari. Alafu ucontinue servicing Muhindi. Alisikizana na Muhindi ndiye alimpea hii gari. So ni kama anataka we uendelee kulipa. So uta continue servicing Muhindi loan balance ya 378K. So ukishalipa 350K utakuwa na balance ya 378K, lakini utakuwa unalipa huyo Muhindi monthly 35K. So itakaa tu ni kama ni yeye venye yeye analipa, yeye anailipanga 35K every month. So wewe ndio utaendelea na hiyo hadi umalize hii 378K. So unaona, that's why Mr. hiyo ku explain, unaona venye na explain story mingi gari moja. Mimi natakanga tu gari zenye na post nasema bei and that's it. Eh? Anyway. Kuna hii Subaru Forester. Hii ni Subaru Forester hii XT turbocharged. Hii unaipata na 1.35 million. Kuna hii Subaru Forester pia, lakini hii ni non-turbo ya 2018 2000 cc unaipata na 2.9 million. Kuna hii Nissan Note ya 2014. I think hii nilikuwa nimepost ama si. Okay, let me just say it. Nissan Note ya 2014 1300 cc iko 680K. Haya, Probox, gari ya kazi. Kwanza hii ni Succeed, Toyota Succeed. Same tu na Probox 2018 1500 cc 1,050,000. Hii ni Mitsubishi Galant nilikuwa nimeipost jana, so let me just keep it. And then kuna hii Toyota Vitz. Wase wenye wanataka Vitz mzuri, very well maintained, lakini hii ni ile old shape. 1300 cc two wheel drive unaipata na 480K. Mwenyewe anakuzia tu na 480K. Prado, mimi kwa fan wa Prado kama kawa. J150 diesel iko na sunroof, 2015 year of manufacture, inatoka 4.9 million. Kuna hii BMW KCQ inatoka 1.7 million. Kuna hii Nissan Note ya 2014 iko Kenyatta Road, mwenyewe ako Kenyatta Road. Kama unataka test drive ni huko. 600K unapata hii gari, 600K unapata hii gari. I think atakuongeza hizo nanasi probably. Hizo nanasi hapo utaongezwa. Anyway, on a more serious note, 600K unapata hii gari. Hii ni Nissan Note, haina story mingi. Hii X-Trail unaipata na 630K. Honda Vezel hii nilikuwa nimekuonyesha. Kwanza hii ni RS, so hii ni ya mbio. Pia gari mzuri sana. This one is gari fiti fiti fiti. Vezel inakuanga gari poa sana. 1500 cc ni gari ya 2017, ni two wheel drive, unaipata na 2.1 million. Kuna hii Volkswagen Polo ya 2006 1600 cc two wheel drive unaipata na 350K. Kumbuka guys, hizi gari ni mingi, hata sijui kama nitamaliza. Let me just nikupostie zenye ziko for today, nikutengeneze leo. Acha nitengeneze video kadhaa cause we hizi gari ni mingi sana. So hii kuna hii Voxy, Toyota Voxy ya 2010 2000 cc two wheel drive unaipata na 950K. Kuna hii Toyota Vitz 2012 1300 cc two wheel drive unaipata na 600K. Kuna hii Toyota Premio 240 ya Ya 2004 1800 cc, gari mzuri sana for your first car. Hata kama si your first car, umeretire, unataka tu gari haitakusumbua, chukua hii gari 600K. Kuna Toyota Funcargo. Aka kanakanga kama kadudu lakini si kadudu. Kwanza aka kanakuanga 7 seater I think. Ni ya 2001 1500 cc two wheel drive, unaipata na 450K. Kuna hii Nissan NP200, hii ni pickup. 1600 cc unaipata na 700K. Kuna Toyota Axio, gari fiti sana. Axio ni gari fiti. Shida nakwambianga tu ni ile ukinunua unakaa rada na juu wezi wanaipenda. Wezi wanapenda kuibuy gari. This is the most, Axio inakuanga the most stolen vehicle in Nairobi. So hii ni 1500 cc two wheel drive, inatoka 1 million. Ah, Prado. Mi hupenda Prado hata ikuwe mzee unibamba tu. Hii sijui kwa nini napendanga hii gari. So hii ni Prado J120 buy and drive, haina story mingi, iko Nairobi, unaipata na 1.4 million. Mungu si unirushie ka 2 million hapo niende nichukue hii gari. Nikuwe nazunguka nazo kwa yard nikirecord. Unajua ukishuka kwa Prado na uambie watu unataka kurecord, wanaona enyewe unajua kenye unafanya, si ndio? Lakini wakikwambia kuja urecord alafu wanaona unashuka mato wanabaki, huyu jamaa hizi ni gani? Anyway guys, it is what it is what it is. Haya, kuna hii Probox hapa guys, gari ya biashara iko Ruiru 1500 cc unaipata na 620K. So hey guys, wacheni nikunywe maji ndio tuendelee. Wacheni nikunywe maji kiasi ndio tuendelee. Meanwhile nikikunyonga maji, wacha nikukumbushe mimi kuwa mchoraji pia. So okay guys, as we continue looking at the vehicles, I wanted to remind you guys that I'm an artist. That is my full-time job. My career is as an artist. I'm very talented. I draw people for a living. I've been doing this from 2015. That is 10 years. And I've drawn over 5,000 different people and delivered them to my clients all over the world, from Kenya to Dubai to USA to everywhere, Middle East, kila mahali nimedeliver arts. So if interested, kindly support my work by ordering an art pia. Order an art of your loved one. It can be your wife, it can be your husband, it can be your mom, your dad, it can be a family portrait, it can be an art of yourself, your daughter, your son, your auntie, your colleague. Maybe your boss is retiring or you want to impress your boss. Order an art for themselves. You just send me a picture on my WhatsApp. My WhatsApp number is 0729 532980. 0729 532980. You just send me a picture there. Unalipa deposit, mi nakuchapia kazi, nikishamaliza naenda na mount na kuletea. My artworks are long lasting. They will stay on your wall for more than 10 years. They are waterproof. Kazi fiti kabisa. So I draw anything you may want. Ikuwe mtu, ikuwe mnyama, ikuwe your pet, anything. I can draw them. And kumbuka, art is very unique. Sio kama picha. Picha unaweza pigwa the same pose kwa any studio, but art is very unique from each and every artist. So thank you guys for the support. Send me your picture, send a picture of your loved one, nikuchoree kazi. I will do it and deliver it just as agreed. So I charge, my prices are very budget friendly. I charge 3,500 for one person. I charge 5,000 for two people, and I charge 6,500 for three people. Kama ni watu watatu kwa same art inakuwa 65. Kama ni mtu mmoja ni 35. Na hiyo ni complete with the mounting. So contact me anytime. Call, text or WhatsApp me on 0729 532980. Thank you so much. Wacha tuendelee na the art, the cars. Okay guys, tuendelee. I hope mmeona mi kuwa mchoraji, so support pia kazi yangu ya uchoraji.
Meanwhile tuendelee na hizi gari. So tunaendelea na hii Nissan Advan. Nissan Advan, bei ya mkulima bana. 275K unapata hii gari, iko Kamiti Road. 275 unapata hii gari. Kuna hii Toyota Shark, nilikwambia hii unaweza chukua uweke kwa barabara iko inakupea 2K per day. Unaweka dere na makanga hiyo mtaani, ibebange watu wa mtaani eh? Juu hii ni 5L na ni 550K buy and drive, iko Kasarani. Hii nilikuwa nimekuonyesha kwa video ingine pia. Kuna hii Honda Fit, watu wa Honda Fit. Kumbuka nilikwambianga Honda kwa gari hizi gari ndogo za 1300cc, Honda Fit ndio kwa my favorite. Utu tududu na utu tududu to 1300cc namaanisha gari kama Toyota Vitz, Mitsubishi Mirage, Suzuki Swift, what else? Nissan Note. Kwa hizo gari Honda Fit ndio kwa my favorite because it's very very spacious, very reliable, gari iko fiti, itakusumbua. So hii ni gari iko poa sana. 1300cc ni buy and drive, well maintained, iko Thika. Unaipata na 520K. Hii ni 9L. Hii ni 9L. Kumbuka hizi matatu Toyota zinakuanga na different. Kuna 3L, hiyo ni ya kitambo. Alafu kuna 5L ndio yenye kama hiyo nimetoka kuonyesha hiyo. 5L sasa hiyo ni ya, hiyo ndio unaweka kwa hizi short distance kama mtaani hivi, tuseme from Choka hadi Ruai, eh? I mean from Choka hadi Kamulu hivyo unaweka gari kaa hizo hizo sasa ni 5L. Alafu kuna 7L 14 seater, hizo ni long distance, hizo ndio unazionanga kwa hizi ma long distance, hizi masako za kuenda kama from Nairobi to Kisumu hivyo hivyo. Alafu sasa kuna 9L, hii sasa ni 9L, hii sasa inakuanga a bit bigger, unaona? Sio 14 seater, hii ni 18 seater, watu wanakaa watu 18 because it's a bit bigger. Ni inafanana tu na ile 14 seater but this one is slightly bigger. So hii ni 9L. So 5L, 7L unapewanga 5K per day. I think hii unapewa 6 or 7K per day. So hii ni 2KD engine, ni ya 2019, ni 2500cc. Hii ni buy and work. Hii hatusemangi buy and drive, hii ni buy and work. Unaona iko kwa sako already, hii ni something coach. So hii unapata na 2.95 million. 2.95 million. Hiyo ni bei fiti juu mpya yenye imeimportiwa saa hii inakuanga very expensive hii. Haya, tukitoka hapo tunaenda kwa hii Hilux double cab. Ni buy and drive manual, ni 2.2 million. 2.2 million hiyo gari. Tukienda hapo tutaenda hii Passo bado hamjanunua, nilipost kwa video ingine. Hii Passo ni 1000cc, iko very clean, 850K. Hii unaweza nunua hii Passo, Toyota Passo unaweza nunua as your car, personal car, or you can buy it uweke kwa Uber. Najua sasa hii ndio iko in the middle vizuri, iko na power, unaweza enda hadi long distance bado nayo na bado ita. So unaweza weka kwa Uber, usizoe tu 650cc, unaweza weka hii cause hii inaweza enda mbali. Unajua zile 650cc hazijatengenezwa kwenda ma long distance. So unaweza weka kwa Uber pia upewange 1500 per day. Unaona guys, eh? Hii unanunua na hiyo 850K, alafu unaiweka kwa Uber unapatanga 9000 every week ama 1 ama 1500 per day. So that's how it is. And then kuna hii Toyota Shark. Sasa hii ni ile 3L. Hii ni zile za kitambo. Hizi ni 14 seater za kitambo bana, eh? So hizi ni za mtaani tu, hizi haziendangi mbali. Hizi hii huwezi enda nayo ati sijui Kakamega wapi, hapana. Hizi ni za mtaani tu, kubeba watu kutoka bypass hadi pale Cabanas hivyo tu. So hii ni 3L, 300K, 300K.
Alafu kuna hii Sienta 1500 cc, iko Embakasi, mwenyewe anakuuzia na 610K. Alafu sasa kuna hii Nissan Dayz. Hii Nissan Dayz sasa ni 650 cc. Hizi ni zile gari hazikunywi mafuta. Hizi zinapendwa sana for the Uber, for the Little Cab, for the Bolt, for the Faraz. Yani any online business, online taxi business, hizi ndio gari zinapendwa. Hata madere wengi wakitafuta wanatafutanga hizi za 650 cc. So the reason is hazikunywi mafuta. Dere akichukua hii na abebe watu taxi, watu wanaitisha taxi, Bolt nini, anabeba beba, anapata pesa ya kuweka mafuta na kupea mwenye gari. So what happens, madere wa hizi gari hatuitangi madere, wanaitwanga partner. Unaona, unamuita partner wako. So what happens is unanunua hii gari, unaregister kwa Uber, kwa ama Bolt, unaregister, unaenda unaregister kwa Uber. Kwa Uber ni kuregister kwa Uber ni simple, you just go for inspection, wanahakikisha gari iko fiti and then that's it, eh? Same na Bolt. And then unachukua dere unaweka hapa. Huyo dere pia anakuanga na account ya Uber ama ya Bolt pia. Akona, as long as akona simu si anafungua. So yeye atakuwa na mtu anaoda, anachukua, ana drop mtu hivyo hivyo. So what happens is ukishaweka dere hapa, si umenunua hii gari, umepea dere. Dere atakuwa anakupea 1500 every day ama anakupea 9000 every week. Na dere na so dere kenye anafanya yeye anajipanga, bora yeye ahakikishe amekutumia pesa yako mwenye gari. Alafu na yeye sasa akisha kutumia 1500 yako, kama mmeagree akutumiange daily, ashakutumia 15, yeye anatafuta gari venye ataweka mafuta na yenye nabaki juu ni yake. So it's just how hardworking is the driver. So that's how it goes, unaona. Hey, mi nawachanuanga hapa vitu guys, we najua mjuangi hizo, nawachanuanga hapa vitu. So kuna hawa watu huongea mbaya, wanasema oh, gari ya taxi business ni mbaya nini. No, don't listen to them. Hakuna kazi mbaya na hakuna kazi rahisi. Hizi kazi zote ni ngumu. Hata ukiingia kwa matatu utasikia wengine wakwambia, "Ah, kazi ya matatu ni ngumu, usijaribu kuinvest huko." Bana, kama ingekuwa kazi mbaya watu wangekuwa na invest. Don't listen to people, you do you. Unaona? Ukiwa na business idea chapa, usiwahi sikiza watu. So I can give you an example with myself. Mimi nikianza kuchora, people are telling me tafuta job, huwezi tegemea uchoraji. I've been drawing for 10 years full time. Hiyo ndo inanilisha familia yangu, hiyo ndo inanilisha, hiyo ndo inanilinda. So don't listen to people, you do what you know. Wacha usisikize watu. Hakuna biashara mbaya na hakuna biashara mzuri. Yes, you need a little bit of luck, you need a little bit of God, lakini all in all, biashara inaweza shika whichever business you choose. Usiwahi watu. Taxi business iko poa as long as umepata driver mzuri mwenye hata kusumbua. Ukiona driver anakusumbua, just wachana na huyo, tafuta tu driver mpoa mwenye anataka job. Yeye apate yake, we mwenye gari upate yako, and you're good to go. Haya, tukiendelea leo hadi nimekuwa motivational speaker we, okay. Haya, tukiendelea kuna hii Toyota NZE iko na mataa kwa boot, iko na boot lights. Inatoka 530. Hii inakuanga gari mzuri for your first car. Hii nilikuambia hata ikiharibika, tuseme kama unaenda, kama mimi natoka Kakamega ndio ushago, nikiwa naenda Kakamega huko na hii gari iharibike kwa njia, haunanga wasiwasi, lazima utapata mtu wa kukutengenezea. Kuna vitu zingine hata zinashikanishwa na sellotape, unaendelea. Very very reliable vehicle. Any Corolla inakuanga very reliable. Unaona guys? Inakuanga very reliable like this one. Hii si ni premium. Hii ni is this a, no, bado tuko kwa hiyo NZE, yes. Corolla NZE. And then tunaenda kwa hii Premio. Hata hii Premio. Yaani gari tu yoyote ya Toyota yenye ni Corolla, it is very reliable. You see? Hii si gari itakusumbua. So iko kama hii ni Premio. This one is a Premio. Premio 240 and 1800 cc.
Automatic two wheel drive, hii unaipata na 750K. Unaona? Hii gari hata ikiwa hivi KBL, nakwambia ukienda ununue hii gari saa hii, itakuserve hadi huko 2050 bado utakuwa tu nayo as long as unailinda. Unaona? Premium gari poa sana hii. Hii ni gari mzuri sana. Hii engine ni tried and tested hii. Hii engine itakuserve ikuserve mpaka ushangae we. Anyway, tuendelee. Kuna hii Toyota Vitz 2012 790K. Hiyo ina story mingi, Vitz unaijua tu pia, hiyo ni gari itakuserve vizuri. Alafu kuna hii Mark X ya 2012. Huyu mtu anaiuza 600K. Sijui mbona ime, I don't know much about this cause unaona imekaa hapa sana. So unaona hiyo vumbi? Na hapa nikiangalia vizuri, hapa ni police station. So sijui wako na issue na mtu. Unaona huko nyuma huko hizo kala zinakaa za Uganda. Zinakaa bendera ya Uganda. Hii ni police station hii. Unaona hizi kala? Hizi kala ni police station. So hii ni gari imekaa police station for some time, I think. I don't know what is the nini behind it. But amenipostia is for sale. Hebu seller, kama utaona hii video ni explainia form ni gani na hii gari, cause hapa inakaa iko police station. So sijui kama iko na issue hapo na mambo ya polisi, cause inafanya nini police station? Na si unaona inakaa imekaa hapo for quite some time. But mwenyewe anaiuza how much? How much was this? How much did I say this was? Guys, just a minute, just a minute, I confirm. Mark X ya 2012 600K mwenyewe anauza na hadi ameniandikia ready logbook. So maybe walikuwa na kesi na mtu alafu ameshinda hiyo kesi, I don't know. Anyway. Haya, kuna Suzuki Alto hapa, nimekuambia hizi ni gari za hizi 650cc, hatukunywangi mafuta, hutu tugari twa Uber na nini. So hii Suzuki Alto ni 650cc, hii mwenyewe anauza tu 310, juu hii ni slightly used, 310K. Alternatively, niliwaambianga hii kitu, sijui kama mnanipatanga. Hii gari, unajua hii gari kila mtu associate tu na Uber. Hii gari kila mtu associate tu na Uber na Bolt na online taxi. But me I'm telling you this, tuseme unaishi ka bed sitter kako hapo, ama ka one bedroom kako hapo, ama ka two bedroom kako hapo, na kila siku asubuhi unaamka unapanda Super Metro ama Enabled ama whatever sako unatumia Forward Traveler, unaenda job. Asubuhi umelipa so moja, jioni umelipa so moja. In fact jioni saa zingine mvua imenyesha umelipa 150. Mbona usinunue hii gari? Hii gari inatoka 350. Unaona hii huyu anakuzia 350 juu ni slightly used in Kenya. Unaona? Hii gari unaona hiyo ukiweka mafuta ya 250, hii gari utaenda job na urudi. Not to forget unaweza beba watu wanne. So unaweza beba hata your colleagues wa drop, ukipata unaambia wakupe hiyo fare mafuta ya kesho. Kuwa mjanja. We usiangalie mtu akwambie unaendesha kadudu aje. We umeshinda huyo mtu anaendesha kadudu. Huyo mtu anapanda mat. Juu ameenda kupanda mat, amepanga line jioni ananyeshewa, we uko kwa gari yako. Hii gari ni easy to maintain, parts ni very cheap. So sijui mbona watu hawajai consider, although nimeona sahii watu wameanza anza. Sijui kama mimi ndio nimefanya. Niliona mtu juzi amenunua kaka gari, amekapimpa, amekaekea spoiler, amekaekea ma mudguards, amechapa ngoma ndani, amekapimp vizuri hata akakai ka Alto. Na haukunywi mafuta, unaona? Hii gari unajua full tank ni how much? Seriously guys, do you know how much full tank ya hii gari ni? Between 4,000 to 4,500 full tank. Hebu imagine. Na full tank kama unaenda tu job, full tank si utachapa hata mwezi mzima. So you guys manze, kuwa mjanja bana, kuwa mjanja hii Nairobi. We usiishi maisha ya watu, ishi maisha yako. Kama we ni ka Gen Z hapo, uko na ka 400K kwa account, nunua hii gari, eka kangoma kako hapo ndani. Hii ni gari easy to maintain, haina story mingi, hata insurance yake ni less sana. Unaweka kama mafuta kadhaa, unajua kana kuchapa wiki mzima. Unaona? Akakunywa mafuta aka.
Na umeshinda mtu. Unajua hii Nairobi, by the way, let me tell you, hii Nairobi ukiwa na gari, mtu asiwahi kuambia, ukiwa na gari uko sawa sana. Hata ikuwe gari gani, as long as ni gari na move point A to point B, uko mbele ya watu wengi sana. Unaweza toka kwako saa 8 usiku uende wapi without sijui kuenda, you are okay bana. So nunua gari, we usisikize watu. Hey, leo napeana motivations. Cause hata watu utakanga kununua, so unaona hii price range ya less than 400K. Most guys wakini contact wakitaka gari ya less than 400K, hizi hazikuangi kwa mind. But you can buy this vehicle, customize it, na uko na gari. Hata mtu asijue ni Alto, na umeshinda mtu ana gari, lakini hata mtu akikucheka ati uko na kadudu, si umemshinda, yeye anapanda mata, hana hata nduthi. So it is what it is. So haka unapata na 310. Eh? Imagine 310K, hata si 350, ni kwa 310K unapata hii gari. Haya, kuna Mazda Demio hapa. Hii ni ya 2017, 1300 cc unaipata na 1.09 million. Kuna ingine, check hizo rims, supu. Mazda Demio 13, hii ni 1 million flat. Hii ni Mazda Demio. Huyu ameniandikia looking for a locally used Mercedes 240. Hii gari ilinunuliwa guys. I thank God. Nilimpelekea a lady. Wanakutana Friday. Friday ni kesho Today is on Tuesday, yeah. Friday wanaenda kupatana achukue gari, washa agree kila kitu. So hii gari ilikuwa poa sana, 230. Na nilipost hapa, some of you guys hamuku take advantage. Unaona hizi gari za less than 300K zi huenda haraka sana. So hii ni gari hata mwenyewe nilipanda tukaenda nayo hadi Thika tukarudi, iko fiti kabisa na mwenyewe alikuwa anauza tu 230. So they have agreed with the owner, wanaenda kupatana. Alafu hapa kuna hizo, hii ni gani? Hii nilikuwa nimepost. Had I posted this one? Just a minute guys. Unajua hizi gari ni mingi. I must always be sure what I'm... Hizi nilikuwa nimepost. Kuna Nissan Note DIGS ya 2015, hii unaipata na 710K. Aya, kuna hii Mercedes Benz, hii ni German technology bana, eh? GLE 43 AMG ni ya 2016, 3000 cc unaipata na 5.5 million. 5.5 million. Okay, kuna hii gari unaona sasa hii, eh? Hii iko kwa Mwao Sacco already. Hii inafanya kazi. So unanunua na unaendelea ama una change sacco. Hizi ndio nilikuwa nakwambia. Na hii ni 7L automatic diesel. Imagine huyu mtu anaiuza na 1 million only. 1 million only. Na hii gari nimekuambia utakuwa unapewa 5K per day. 5K per day. Hata tukisema maybe jusi mpya, hata uko unapewa 4500 per day. Si bado uko sawa? 4500 per day bado uko sawa. So hapa ni kukua tu mjanja hii Nairobi. So mwenyewe anauza 1 million flat. Hii umewekewa bei hapo, sihitaji kukuambia bei, you can see. Haya, then kuna hii Nissan Note ya 2014 1200 cc petrol 685. Pia hii unaweza nunua, hii unaona amecustomize hata hizo lights. Unaweza nunua pia uweke kwa Uber ama your first car. Nissan Note ni gari mzuri, hii hainanga story mingi. Haya, hii CRV, hii CRV sijaiona. Kwani nili nini? CRV ni gari mzuri sana. Ah, hii nilikuwa nimekuposti ama sio hiyo? Just a minute guys, just a minute. Hii ni pote. Yep, pote. Pote, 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 pote. Kwani zile nimeandika ziko wapi guy? Nimeandika magari hapa na haziingiani guys. Okay, now I see. So tukuja kwa hii Toyota Allion.
So hii gari fiti sana, Toyota Allion. Hii ni 1800cc Valvematic. Hii ni first owner, imeoniwa tu na mtu mmoja tangu ikuwe imported, anauza 1.65 million. So hii ni gari fiti sana. Allion, mimi personally as Nelly Mchoraji, hakuna gari nimeendesha for long than Toyota Allion. Hii ndio gari nimeendesha sana duniani. So naipenda. Niko na ile personal attachment nayo cause ndio gari nimeendesha. Unajua gari unakuanga umeendesha sana, kuna venye unakuanga attached na hiyo make. So mi napendanga ma Toyota Allion zote cause hiyo ndo gari nimeendesha sana. It's very reliable. Nishaenda nazo mpaka Kakamega na kaa huko, hazijai niangusha hata once. Yani kuniangusha simaanishi like accident, namaanisha like kuni disappoint. Hazijai ni disappoint hata once. Allion gari mzuri sana. Na hii ni brother ya Premio. Premio na Allion ni same same vehicle, only design tu ndio a bit different. So ndio hii Toyota Allion, gari mzuri sana hii. Hii ni gari itakuserve vizuri sana. Kama kuna gari I can vouch for, that one is it. Aya, tukienda, hey guys, mnatumata kasoda. Naongea mpaka hizi video ni karibu 1 hour, 1 hour na naongea mpaka koo inakauka. Hata nimetoka kunywa kamaji saa hii na bado nasikia koo ishakauka. Anyway, kuna hii Nissan Alphard. I think this, kuna hii Toyota Alphard, sorry, ati Nissan Alphard. Kuna hii Toyota Alphard, hii nilikuwa nimepost 3.9 million 2500cc. Nilikuwa nimepost hii Volvo nilikuwa nimepost jana, hii RAV4 nilipost. Hii Fielder, I think hii sikupost. Ama nilipost but umewekewa ndio hizo details hapo. Ah, Prado, Prado. Wasesi mnajua mimi ni fan wa Prado. So hii Toyota Prado TX 2017 2700cc 4.4 million unapata hii gari. Aha. Kuna Nissan B14 hapa, gari ya mkulima mdogo. Ona ndani, gari ya mkulima mdogo. Hizi ni gari sasa, kama unataka your first car, nunua hizi gari. Hii ni gari haina story mingi. Secondly, hii ni gari unaweza customize hadi ushangae. Unajua hii pesa ni pesa ngapi? Imagine 245. Hii unanunua as your first car. Uzunguke naye Nairobi, usumbuane na watu wa mato wakijaribu kugonga gonga, ushike, ukuwe na ile courage kudeal na kila mtu kwa barabara. And then sasa ukishatoka hapo ndio unanunua gari unataka sasa. So hii unainunua as your first car. Experimental car ya kuzunguka nayo Nai, ujue machuom zote za kupita. 245 only. Na hii gari zinakuanga customizable. Yani hii gari unaweza weka kila kitu ndani, unaweza weka screen hapa. Unaona huyu ashaeka ngoma eh? Unaweza weka screen hapa, unaweza weka nini uongeze huku. Yani hizi zinakuanga highly customizable vehicle. So unaweza nunua this as your first car. 245. Hasla wengi hiyo ni 245K. Hasla wengi hiyo ni pesa unaweza pata. Aya. Kuna hii Mitsubishi Mirage, hii naona sijaiandika mahali. Hii sijui ni how much, lakini niko 100% sure ni less than 800K. Niko sure. Mirage haikuangi expensive. Oh, so ndo hii bado hiyo ni Sansani. Unaona hii gari, nimekuambia nunua hii gari for your first car 275 bana. Ndo hii ndani. Hii nishakuonyesha. Haya, ndio hii Suzuki Alto. Hii ni Suzuki Alto guys, lakini sasa si unajua wanashaanga hizi makampuni. So hii ni ya Mazda. So Mazda wanaita Mazda Carol. Mazda Carol. But hii Mazda Carol ni exactly Suzuki Alto. Ni same same vehicle, only kampuni wameshare wakaribaji. So hii inaitwa Mazda Carol but ni Suzuki Alto tu. 650cc kama kawa, mwenyewe anaiuza 530K. Hii ndo gari nimekuambia nunua hii gari, endanga nayo job. Wewe usijali kenye utaambiwa, uko na gari. Hii Nairobi usiwahi furahisha mtu. Ishi maisha yako. Most people wenye wanafanya kwa ofisi wataogopa kununua hii gari wakisema, ai, mtu hata ni judge. Wewe unaogopa mtu akujudge na uko na gari? Yeye hana. Eh?
Mimi usiaishi Nairobi under conditions za watu, ishi maisha yako. Nunua hii gari, enda nayo job. Save hiyo fare. Hiyo fare unaweka ni so mbili hapa, so asubuhi, so jioni, eka so mbili kwa hii gari ikupeleke job na ikurudishe kwa nyumba. Na bado on Sunday unaweza enda out na kaa familia. Unajua uko na gari, that's what matters. Na ni easy to maintain, si gari itakusumbua. Hii iko na spares everywhere, mechanic wanajua kudeal nayo. Alternatively, si lazima ufanye hivyo kama utaki, ichukue basi, irushe kwa Uber, weka dere. Sasa hii juu imetumika kidogo, hii sasa utapewa 1500. Hii I think ukiweka utapewa kitu 1300 per day. Unajua kwa Uber, kwa Bolt, ukichukua gari na depend na condition ya gari. Kama gari ni mpya, latest yenye imeimportiwa juzi, hiyo ndio utapewa 15. Lakini kama imetumika kidogo, hata ukiweka dere atakwambia hapana, hii si unaona sasa haitakuwa na watu wengi, haitakuwa na orders mingi. So hiyo unapata na 1300 hapo per day. But umeinunua 530, hata hiyo 1300 si uko sawa? Na hiyo ni side hustle. Alright. Na pia unaweza inunua we mwenyewe ufanye Uber. Unajua hapo ndio mimi usahau kusema pia. Tuseme uko mtaani unafikiria venye utachapa job, ama job yako unalipwa mshahara yenye haingiani na hiyo job. You can get this vehicle mwenyewe uchape Uber. Ukichapa Uber mwenyewe unaingizanga dopoa. Juu mwenyewe unajituma, unaamka asubuhi, unajua machom za kupark gari ukingoja orders. By the end of the day, hata siku ikiwa mbaya, siku ikiwa mbaya mbaya, hautakuwa na chini ya 3500. Na kuna siku utachapa hata upate 10K. Mimi nakwambia hii si story ya jaba. Kuna siku kuna watu wa Uber wenye I know personally, kuna siku hata utachapa 8K gari ikiwa yako. Right? So changamka guys, eh. Haya, kuna hii Mitsubishi Pajero. Mitsubishi Pajero ya 2010, 4 wheel drive, 950K. Kuna hii Toyota Allion. Toyota Allion ya 1800 cc 2 wheel drive, 490K. Ai, why is it sold at 490? Sijui mbona inauzwa 490, but Allion haziuzwangi that cheap. Either ni mtu ako na shida ya pesa, anahitaji pesa sana na hana otherwise, ama iko na kaishu gari yenyewe. So hii lazima uende na mechanic uiangalie vizuri guys. Unajua mimi nataka kuambia ukweli, because ukipata gari ni cheap sana lazima ujiulize 1 2. Hizi Allion hazianzangi chini ya 560. So hii inauzwa 490. Okay. Subaru Exiga. Hii ni gani? Ya 2010, all wheel drive, 2500 cc unaipata na 780K. Aha, kuna hii Pajero ya 2006 unaipata na 1.1 million. 1.1 million. Hii ni Pajero bana, hii watu wengi wafikiriangi Pajero. Kuna Nissan Note ya 2015, 1200 cc, 675K. 675K unapata hiyo, unapata hiyo gari. Yes, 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 yes. And then kuna hii Toyota Noah. Toyota Noah. Just a minute guys, sitaki kuchanganyikiwa ni kuambia price yenye si hiyo. So Toyota Noah, aha, da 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 da. Toyota Noah 2008, 2000 cc, 950K. Then where are we? Guys, kwani KBW? Kwani niko wapi? Okay, Toyota Prado J120, 1.48 million. Toyota Fielder yenye iko na mataa kwa boot. KBW 1500 cc. Hii ni Fielder 570K. So unaona hii ni Fielder imemaintainiwa vizuri, eh? At 570K Hiyo ni deal mzuri guys. Hii ukienda na uconfirm hiyo engine iko sawa, hii ni deal mzuri sana. Iko na alloy rims, a nice color. You can see body condition iko fiti. Body condition ya hii unaona iko fiti. So for 570, that's a really good deal. That's a really good deal. And then kuna, which one is this? Hii sijaona, sijaisave hii. Let me skip that. Sasa. Ino. Okay. Oh. So Inoa ndio ya 950. Hii ndio na, okay, let me just skip it. I don't want kusema kitu siyuko sure. Alafu mtu aniulize nimwambie. So EKDG Probox 1500 cc ya 2014 two wheel drive unaipata na 780, 780. Ndio hii gari ya, ndio hizi gari nakwambianga sasa unaweza anza nazo eh. Hii ndio gari unaanza nayo, unanunua kwanza, unaanza nayo kuzunguka, ujue areas, ujue ku drive through Nairobi poa. So hii ni Toyota Carina, highly customizable. Hii unaweza customize hadi mtu ashindwe, we, hii ni Carina kweli? Ni ya 2002 7A engine, unaipata na 340K only. 340K only unapata hiyo gari. Alafu kuna hii Subaru Legacy 2000 cc 800K iko Utawala. Alafu kuna hii Toyota Vitz 1000 cc 480K only. Alafu kuna hii Subaru Outback 2017 1.89. Alafu kuna hii Toyota Probox 2007 1500 cc unaipata na 570K only. So unaweza nunua hii Toyota matatu. Hii ni mat already. Hizi ndo zenye nilikuwa nakuambia unapatanga 2000 per day ama 2500 per day. Hii inauzwa 480K. Mwenyewe ameniandikia hivi guys, let me read to you eh. Ameniandikia, "Ui, money needed urgently, hebu uza hii gari." So guys, huyu jamaa anahitaji pesa. I think maybe ako na emergency. So unajua tu with life you never know, eh? Unaweza kuwa na emergency ibidi uuze asset yako. Yeye ameniandikia, "Ui, money needed, post hiyo gari bana iuzwe." So huyu anataka hii gari kuuza 480. I think that's why anaiuza 480, juu hii inakuanga 5 something. Anahitaji pesa. So guys, unaweza nunua hii gari uweke kwa iko na, unaona hii iko na ma yellow line na nini already, iko na seats ndani. So unaanza tu biashara direct, una join tu sacco and you are good to go. So hii anaiuza 480K. Huyu anahitaji do we, mpaka ameandika uwi. Hey, hiyo ni kali, hiyo ni kali hiyo. Mtu hajai niandikia hivyo ati ni post gari hivyo ati uwi, money needed. Okay. Hapa kuna Toyota Harrier 2000 cc, hii ni ya 2024. We, kwa nini how much? Guy, 5.9 million. We, hii ni ya 2024. Cheki hiyo infotainment hapo wewe. Hii sasa we, hii ni latest guys eh. Hii ni latest. This one mambo bad. So hii ni 5 point, tumeona ni 5 point what? Hii ni 5.9 million. So tuseme tu nearly 6 million. Si ndio guys, unaenda na 6 million, unalipa 5.9 million, alafu mi unanitumia yako ka 100K, unaniambia wewe ndio ulifanya nijue hii gari. Si nikusupport, si utakuwa umenisupport pia mimi. So hiyo ni deal mzuri, hiyo ni latest kabisa. Haya, tukitoka kwa hiyo, kuna hii Toyota DX 103 1500 cc. Hii gari kumbuka ni long lasting. Hizi gari man, nikigrow up nikiwa high school zilikuanga ziko bado saa hizi na exist. Unaona hii ni KAW na bado zinaendanga fiti kabisa. So usiwahi cheza hizi gari.
So hii ni 365K, imagine. 365K peke yake ndio hiyo engine wenye wanataka kuona. Hii ni normal rust, hii usijali, engine iko hii ni gari inaenda. Hii nimekuambia ni gari za kitambo na bado zinaenda. Unaona? Amecustomize hata hizo seats. So hii unainunua, unaendelea kuicustomize, unatoa, unaona kama hapa nyuma unatoa hizi nini? Hizi ya ameacha the original mat, hizi unatoa hizi mzee mzee, unaweka vitu fiti hapa hivi, unaweka speaker yako, unaona hivyo tu una customize gari. So na umeinunua ngapi? 3? Umenunua gari 365. So unanunua, una customize gari, unakuwa uko na gari. Hii nilikuwa nimeipost, ni ya 2011 Toyota Sienta 1800 cc 780K. Hii Ractis nilikuwa nimeipost 680K. Hizi nilikuwa nimezipost hizi. Hii Sienta nilikuwa nimeipost for 70K. Sitaki kurudia hizi zenye nimepost. Hii ni 1.3 million. 1.3 million hii gari, gari ya biashara hii. 1.3 M unapata hii gari. Aha, alafu kuna hii Honda Fit, ndio? Honda Fit, gari fiti sana. Iko na 161, tuseme 161 161,000 kilometers. Mileage. Honda Fit ni gari fiti sana. This vehicle hukuwa poa sana. Honda Fit, I'm assuring you guys, mimi I love it. It's a very good vehicle. So hii Honda Fit unaipata na ni hybrid. Ni hybrid bana. Ya 2012 1300 unaipata na 680 peke yake. 680 unapata hii gari. And then kuna hii, is this Mitsubishi FH? Mitsubishi FH Fuso, 2017 3.05 million. So tuseme tu 3 million. Hiyo 05, hiyo 50K ya juu namwambia wewe wachana na hiyo bwana. Alafu hii video imekuwa mrefu guys, hadi nimechoka bana. Nasikia nikaa kichwa inataka kuuma. Hebu nitumieni do ninunue mara moja guys. Hii nairuka juu nilikuwa nimeonyesha. Hii kwanza nimeonyesha kwa video kadhaa. Hii lori sijui mbona hamjainunua. Hii ni Suzuki. Hii nilikuwa nimeonyeshana kweli? Okay. What now? Just a minute guys. Kuna hii Vitz. Toyota Vitz, aha. Toyota Vitz 2011 1000 cc 2 wheel drive. Hii unaipata na 480K. 480, hii ni Crown. Na sija nimeandika hii Crown we 890, we check hiyo. Hii ni Mercedes Benz ya, nilikwambia hii ni Mercedes Benz ya Hustler. Cheki ndani bana. Unaona hii, kama unataka ile feeling ya Mercedes Benz lakini Toyota ndio hii sasa. Hii unaona hata seats hapo nyuma, cheki legroom. Hii gari fiti sana. Cheki infotainment yako hapo. Hii ni gari fiti Crown, alafu iko na nguvu pia. Badala ya Mark X chukua Crown bana. Gari mzuri sana. Hii ni katu una feel tu feeling ya Mercedes Benz. Na umeona hata si bei mob. 890 peke yake. And then kuna hii Toyota Prado TX J120 3000 cc 2006 year of manufacture, 4 wheel drive, unaipata na 2.3 million. 2 point, unaona, iko na leather seats zingine hapo, customize wewe. Haya, alafu kuna hii, which one is this? Which one is this? Let's skip that. Kuna hii Toyota Passo KCD 1000 cc, mwenyewe anakuuzia tu na 450K. Unaona hii Passo 450K. But hii ni ile Passo old school. Unaona hata dashboard venye inakaa, hii ni ile old shape. Hii si shape ya sahi. So hiyo Passo unaipata na 450. Hii Vitz nimetoka kuonyesha, si ndio? 430 iko Thika. Alafu kuna ndio hii hiyo Vitz bado. Haya, kuna hii ni Daihatsu Mirama. Daihatsu Mira. So unaona gari ya 650 cc guys, ndio hii gari nimekuambia we nunua gari, usijali kenye mtu atakwambia job. Imagine hii gari unanunua na how much? 28. Hey, hii unapata na 280. Hii ni used. 280 unapata hii gari guys, imagine. Alafu utakuwa unaweka tu nini yako ya mafuta yako ya so mbili, unaenda job. Sasa umenunua gari 280, uende uicustomize uweke, unaona hapa mbele hapo hivi, uende uweke ngoma, ucustomize hii gari ikuwe fiti, uweke ma reverse camera mwenyewe polepole. Si uko na gari? Si umeshinda mtu ana gari na umeinunua 280. So changamkeni bana, changamkeni. Kuna hii Nissan Bluebird ya Bluebird. Oh, Bluebird. Unajua Bluebird ina sound funny. Saa zingine unafikiria ni kama umeshema badala ya kusema Blueband, lakini una realize uko sawa. Hii ni Bluebird. Kabad ka blue. So Nissan Bluebird ya 2007 1500 cc two wheel drive unaipata na 395K. Hizi gari zinakuanga mzuri, lakini shida ya Nissan, ai, hainanga resale value. 3. Imagine hii ni gari inabishana na kina Allion, right? Hii ni gari inabishana na kina Allion. Hebu niambie Allion gani unaweza pata na 395? Hakuna. Juu Toyota Kenya huwa hazi reduce resale value, but hii manze sasa 395 inamaanisha hii ukinunua usipige hesabu ya kuuza tena. Juu sasa utauza ngapi? Hii ununue utumie, alafu upelekee kama mzae huko home, upelekee baba yako ama nani atumiange izeekee huko. Yaani hii ununuangi hizi Bluebird na mentality that utauza tena ukishatumia. Hapana, unanunuanga ukijua umenunua for good juu hazina resale value. Aha. Kuna hii Nissan Note ya DIGS ya 2014 1200 cc 630K. 630K. And then kuna, which vehicle is this? Kuna hii Mazda CX-5 ya 2018 2000 cc 3.2 million. Kuna hii Mercedes Benz E200 1.04 million. Alafu kuna hii Mercedes Benz C200 ya 1.47 million. Alafu guys, nimechoka, let me stop there bana. Kuna hii Mazda Demio, wacha ni post tu hii ya mwisho. Alafu kuna hii Mazda Demio ya 2010, 1300 cc, hii unaipata na 595K. Alafu kuna hii KDS Mercedes Benz CLA 220 ya 2017 2000 cc engine capacity unaipata na 3.2 million. Guys, let me stop there. Hii nilikuwa nisha kuonyesha. So we, I'm so tired guys. Hebu support my work bana. Tumeni kitu kwa my number 0729 532980. Tumeni kitu hapo bana. Alafu
Yo guys, so I hope umeenjoy your list. If there's any vehicle there that you need, kindly call, text or WhatsApp me on 0729 532980, 0729 532980. Reach out anytime. I will connect you with the seller because I have the numbers of all the sellers of each vehicle yenye nimepost. Na post pia another video. Let me make another video. You know these videos, they take time to make, eh? So you must always dedicate the time for making the videos. So support the work kamakawa, same same number, send ka something. Also, if there is any vehicle you need, just holla at me, nikutafutie. So thank you guys, be blessed. Check you on the next video. Mbarikiwe hadi mshangae. Big up yourselves.